Mnamo tarehe 25 ya mwezi Januari 2025 majira ya saa 4 usiku huko katika kijiji cha Nkuhi, kata ya Isuna, tarafa ya Mkiwa, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida, katika barabara kuu itokayo Dodoma kuja Singida, gari lenye namba T 853 DHA Zongtong, basi kampuni ya Premier lililokuwa likiendeshwa na dereva ambaye jina lake moja limepatikana anaitwa Musa mwenye umri unaodhaniwa miaka 36. Huyu ni Mdanaki na mkazi wa Igoma, Mwanza, akiwa anaendesha gari tajwa hapo juu likitokea Mbeya kuelekea Mwanza. Katika ajali hiyo imesababisha kifo cha mtu mmoja ambaye ni kondakta wa basi hilo aliyekuwa anajulikana kwa jina la Hamisi Saidi Juma mwenye umri wa miaka 27. Huyu ni Mnyaturu mkazi wa Singida. Pia wapo majeruhi wapatao 10 ambao wameumia katika sehemu mbalimbali za viungo vyao vya miili. Chanzo cha ajali hiyo kilichobainika ni kwamba dereva wa basi ambaye alikuwa anaendesha basi hilo bila kuchukua tahadhari, bila kuwa mwangalifu na kwa uzembe wake aliligonga hilo lori.
Kwa majina naitwa Tabitha Clement Mkumbo, ni afisa muuguzi msaidizi, ni muuguzi wa zamu katika hospitali ya Rufaa Singida. Siku ya leo tumepokea majeruhi 7 wa ajali iliyotokea Ikungi na kifo kimoja. Wagonjwa hawa wako katika matibabu na hali zao zipo zinaendelea vizuri na madaktari wanaendelea na huduma. Lakini kifo hicho kimoja tulichokipokea ni cha Bwana Saidi Hamisi Chuma, miaka 27. Huyo alikuja tayari amekwisha fariki.
Kwa jina naitwa Monga Edfons, ni mkazi wa Mwanza, dereva naendesha kampuni ya basi ya Premier. Nikampa yule dereva mwenzangu yule wa pili ambaye ni msaidizi wangu, akaja na akawa anaendesha gari kutoka Dodoma pale. Nikawa nimelala pale kwenye godoro, kwa kawaida tunalalaga pale kwenye godoro kupumzika. Na huwaga nalipokeaga kutoka Dodoma mpaka mara nyingi ananipakia mpaka nani Nzega au Shinyanga. Sasa jana nilivyolala, nilivyomwachia gari nimesinzia, nikawa nimepumzika pale kwenye godoro pale. Nakuja kwa sababu nilipitiwa na usingizi mkali, nakuja kushtuka hivi, nasikia kelele za watu, afu niko chini kule kama kwenye chassis kule. Wanashangaa gari, watu abiria wanapiga kelele, wanalalamika waokolewe. Sasa mimi nilikuja kaomba msaada, hakugundua, baada ya kugundua kama tayari gari imeshapata ajali, miguu ilikuwa haina kazi kabisa, kama imevunjika. Ile ndio ikabidi wakanibeba, wakanitoa pale, wakaniweka pembeni na wakaendelea na zoezi la uokoaji kwa abiria. Ndio walipomaliza kuokoa abiria, ndio wakatukimbiza kwa hospitali. Kwa kweli mimi yaani nilikuwa yaani kuja kwa market tunakuja kukuta gari imeshapata ajali. Kwa nimelala, nilikuwa baada ya kulala ndio nikakuta hilo tukio. Sababu mimi nilipotoka pale nimesikia tu nikaambia kwamba kondakta naye alikuwa amelala pale pale pembeni, yeye amefariki. Kondakta wangu ambaye tulikuwa naye kwenye gari. Kuulizia yule mwenzangu nikaambia hayupo, ameshakimbia. Kwa hiyo ndio tukio lilikuwa hivyo.
Pole sana.
Asante.
Sasa unaendeleaje?
Hapa wamenifunga nani hapa?
Nifunga bandage hapa, wamenipa dawa
Kwa hiyo kubwa zaidi kwenye miguu.
za maumivu kwenye miguu. Ila sasa hivi nasikia kidogo afadhali, naenda napungua pungua, sio kama ilivyokuwa jana.
Kwa majina naitwa Razak Ramazani Falifali, ni mkazi wa Mbeya, ila nilikuwa nikiwa naelekea Shinyanga. Safari yangu nimeanzia Mbeya kwenda Shinyanga. Toka tumetoka stendi, safari ilikuwa ni nzuri na mwendo ulikuwa wa kawaida wa dereva. Lakini ilipofika mida ya saa 1 hivi kuelekea saa 2, hapo kidogo nilikuwa najihisi usingizi, nikapata kulala. Lakini kufikia kati ya saa 3 au saa 4 ndo nikakuta tu mshtuko wa mburuzano wa gari. Kwa hiyo niliposhtuka, mimi cha kwanza kuangalia naangalia nini kilichotokea, nakuja kuangalia na tahamaki miguu, naona miguu yangu imenasa. Na pia vile vile kulikuwa kuna hilo gari ambalo basi letu limegonga, maana lilikuwa lenyewe limesimama. Na kwa madai, kwa maelezo ya watu wengine pia, kwa lilisimama lakini halikuweka reflector nyuma kwa ile gari limesimama. Kwa hiyo ikapelekea dereva kutokuona, kujua kama gari mbele linatembea au la. Kwa hiyo kwenye ku overtake ndipo kachoboa upande mmoja ambao upande mimi nilikuwa upande wangu mimi nilikaa siti namba 5, upande wote ambao wa mlangoni. Kwa bahati mbaya hapo hapo yule ameita nani conductor amepoteza maisha hapo hapo. Na sisi wengine ndio hivyo, wengi asilimia kubwa miguu yetu ilikuwa imevunjika, imebanwa sana na viti. Basi Wasamaria wema hao wakajitokeza na walipambana kiukweli. Shukrani zao tutoe kwao, wamepambana kwa namna kubwa sana mpaka sisi kuweza kutufanikisha kututoa. Na pia hawakuwa ni watu ambao wenye tamaa. Wangekuwa wenye tamaa basi nadhani tungeibiwa, maana hata simu zenyewe pia tuliwakabidhi wao, lakini pia waliweza kuturudishia.